After a 2 years break due to COVID-19, the famous annual Kimalel Goat Auction was underway this Thursday with more than 2,500 goats being traded. President William Ruto presided over the function with calls for enhanced water supply and security dominating the event. The president regretted that 5 schools in Baringo South and 3 others in Baringo North were yet to be reopened due to insecurity occasioned by banditry attacks.
Tuko na shule tano Baringo South hii ambayo bado imefungwa. Tuko na shule ingine tatu kule Baringo North. Bwana County Commissioner na jeshi yako ya Regional Commissioner, Assistant County Commissioner, Assistant Chiefs pamoja na chiefs na watu wa nyumba kumi, Januari tunataka hiyo shule zote iwe imefunguliwa na watoto wako shuleni.
The head of state issued a warning to criminals hiding behind their communities to perpetrate attacks on their neighbors, saying that the government will be ruthless on them.
Hakuna, tusilaumu jamii yeyote kwa hii Kenya. Wahalifu hawana jamii, hawana kabila, hawana dini. Mhalifu ni mhalifu, tutadeal na hawa kama wahalifu.
The issue of insecurity under your leadership itaisha kabisa kabisa kabisa. And we really thank you for the work that you are putting on it.
Once the economy of Baringo is also figured out, once madam hapa zimejengwa na kuna maji ya irrigation, once mumeanza kufanya hiyo agribusiness, once mabarabara za hii Baringo zimefunguliwa, once mumepata pia university so muweze kusomesha watoto wenyu, I am sure maneno ya insecurity itakuwa history.
President Ruto was tasked to look into water scarcity in Baringo and other arid and semi-arid counties.
Under the policy of irrigation, if you do for us the dams you've said, Radat, Berekei, Amaya, Grandich Phase 2, Your Excellency, this place will be self-sufficient in terms of food.
Tuko na mpango mkubwa ya kutega maji katika dams zile ndogo, dams kubwa, dams za katikati, na hiyo mpango iko katika jikoni tunaipika, na hivi karibuni tutawaeleza tunatembea kwa njia gani.
The event was also attended by ODM legislators, former Majority Leader Emmanuel Wangwe of Navakholo and Ikolomani's Bernard Shinali.
Mheshimiwa Rais, leo hii nimekubali nitembee na wewe pamoja, tuone nchi inaenda mbele pamoja.
Sakali Dalmus, KTN News, Kimalel, Baringo.